Bwana Yesu asifiwe sana. Jina lake Mwenyezi Mungu litukuzwe. Halo, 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 halo. Praise the Lord. Our God is good. Our God is marvelous. Mungu anatenda mema. Mungu mwaminifu. You can count on God kwa sababu ni Mungu ambaye anatenda mambo mema. Natumai kwamba popote ulipo unapotazama video hii unabarikiwa Jumapili ya leo, nami niko tu hapa nikupatie tu neno ambalo litakutia nguvu kwa sababu our God is a destiny changer. Hallelujah. We serve a God who is a destiny changer. Unaelewa? Unajua maisha ambayo tunaishi, tunaweza tukawa tunaishi maisha ambayo ni ya uchungu kwa sababu kuna mtu amechangia uchungu wako. Jabez aliitwa Jabez katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na mstari wa 10. Hiyo ndio mistari ambayo inazungumzia Jabez. Ya kwamba alikuwa mtu alikuwa ameheshimiwa, lakini alikuwa jamaa anaishi kwa uchungu. Na ukiangalia uchungu wake, chanzo cha uchungu wake ni kwamba mamake alimpatia jina Jabez. Ni kwa sababu alijifungua kwa uchungu. Hivyo Jabez akawa anakaa anaishi maisha ya uchungu kutokana na hilo jina ambalo mama alimpatia. Jabez akaangalia akasema, hapana, siwezi nikaendelea kukaa hivi. Somebody angalia maisha yako, sema hapana. Kataa. Kasirika, akasema nimechoka. Nimechoka na kuishi maisha ya uchungu. Nimekosa na kuishi maisha ya kudharauliwa. Nimechoka na maisha ya yani nimechoka na hali hii. Lazima ufike mahali uchoke, ili ile kuchoka ama ule uchovu unakufanya uchukue hatua nyingine ya kumlilia Mwenyezi Mungu, weeping for the sake of your destiny, na kuambia Mwenyezi Mungu, I know you are a destiny changer. Come and change my destiny. I know you are a story changer. Come and change my story. Hallelujah. I know you are a name changer. Come and change my name. Amen. Bure ukikaa tu katika hiyo hali yako unalaumu, oh mamangu unajua aliniita hivi, Mungu atakuja kunisaidia, oh unajua watu wanasema hivi, oh yani unakubali uchungu tu, maisha tu ya uchungu. Yeah, no, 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 no. Utaishi hivyo na makasiriko na uchungu na utakufa tu pale pale. Nataka nikupatie changamoto. Sijui kama umechoka na hali yako. Angalia mfano wa Jabez. Simama, chukua hatua, sema hapana. Hata kama niliitwa hivyo, leo hii ninaelewa neno la Mwenyezi Mungu. Neno la Mwenyezi Mungu ni taa. Leo nabadilisha. Mungu ninakulilia, come and change my destiny. Na Mungu atakujibu vile alimjibu Jabez. Amen.